Sasa ni budi kujenga mahoteli makubwa, na kama kuna hizo incentives ambazo Waziri Soraga umezisema ziwekwe kabisa, private sector wazione ili wavutike kuja kujenga mahoteli makubwa. Zanzibar can be anything. Kokote ulimwenguni kunakosifiwa kwa utalii, kwa uzuri, hakupiti Zanzibar. Na sisi tukijenga, tukitengeneza, tutakuwa kama kokote kule ulimwenguni. Huko kote kulijengwa, why not sisi tusijenge? Inawezekana kabisa. Ni kukaribisha private sector kwa conditions nzuri, waje tushirikiane nao tujenge, tukuze uchumi wetu, lakini pia ajira za watoto wetu na maendeleo yetu kwa ujumla. Amesema tulivyokuwa Davos, Idris Elba anakuja na anakuja kweli. Tutakuwa na sasa, sijui mtahitaje Zanwood au nini sijui, lakini anakuja na anakuja kudevelop hicho kitu. Hivi karibuni nilikuwa Arusha Park na mtu anaitwa Jin Dong, ni Mchina. Huyu ni mcheza sinema maarufu sana kule China. Nilikuwa naye Arusha Park, tukashoot film pamoja, inaitwa Karibu Kijiji cha Milele. Hiyo film itakwenda kutafsiriwa Kichina, itaoneshwa kwao, itaingizwa maneno ya Kiswahili, itaoneshwa kwetu, na hii film tunategemea itavuta wageni wengi wa China. Wachina wana watalii kama milioni 10 a year wanaotoka kwenda kutembea. Kati ya hao tukipata viji milioni 3 tu, sisi haba. Lakini sasa tufanye kazi ya kujenga mahoteli ambayo wakifika watahisi wako nyumbani, pamoja na kutaka kujua utamaduni wa nchi waliopo au kuembrace utamaduni wa wengine, lakini wanajihisi comfortable wakiwa kwenye hoteli ambayo lugha ni hiyo hiyo, chakula ni hicho hicho, na anapata mapokezi kwa lugha anayoifahamu.